KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mkutano wa kimataifa ulioandaliwa na chuo chetu cha ustawi wa jamii kilichoko Kijitonyama, ambacho wao wamealika mkutano wa kimataifa unaoshirikisha nchi takribani 11 ambazo zimekuja hapa na kufanya washiriki 250. Lengo lao ni kuwasilisha machapisho, tafiti mbalimbali zilizofanyika kwenye hizi nchi tofauti tofauti ili wayajadili, na mlengo wao ni kuhusu uwezeshaji watu waweze kushiriki kwenye maendeleo na ustawi wa nchi yao. Sasa kwenye maendeleo na ustawi wa nchi yao, ukiwashirikisha watu ni maeneo mbalimbali, hata kwenye masuala ya elimu tunawezaje tukaboresha mifumo ya elimu, masuala ya afya tunawezaje tukaboresha masuala ya afya, uwezeshaji kiuchumi tunawezaje tukaboresha, masuala ya wananchi kuwa na sekta binafsi zao, kwa mfano mashirika yasiyo ya kiserikali yanawezaje katika zama hizi yakaleta ufanisi zaidi katika kuwawezesha watu waweze kuendelea na kustawi. Kwa hiyo nilichosema ni kwamba sasa sisi tunashukuru Tanzania tayari tumejielekeza kwenye dira 2050 ambapo na yenyewe inazungumzia lugha hiyo hiyo inayoongelewa kwenye mkutano huu kwamba tuwezeshe watu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wao. Kwa hiyo program zingine mbalimbali katika kuwafanya watu waendelee ni malezi na makuzi ya watoto. Tumeona pale kwenye mabanda, tumeenda pale tumepita TASAFU, tumeona TASAFU wako pale wanaonyesha jinsi gani watu wananufaika na programu hizo. Tumeona mabenki mbalimbali yako hapa jinsi gani yanawezesha kiuchumi. Sasa si tu kwamba tunapita na kuona, sasa hawa watafiti mbalimbali wanakuja na tafiti zao sasa zinazosema kwenye eneo hili muelekee hivi. Ripoti itokanayo na mkutano huu itatusaidia kwenda kuboresha sasa sera zetu pamoja na mikakati yetu na sheria mbalimbali ili kuwezesha maendeleo ya watu kuelekea ustawi wao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.